Safi kabisa bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Sogea karibu ni wapashe yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali nikope lako sikio tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Rais William Samoei Arap Ruto ameweza kujipata pabaya siku ya Jumapili tarehe 28 Januari mwaka 2024, haswa baada ya Wakenya kuweza kuamkia kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kumshambulia vikali baada ya kubainika kwamba ameondoka hapa nchini kuelekea rubaa za kimataifa kutembea, kwa sababu ukiweza kuangalia diary yake jinsi ambavyo ataenda kuspend ziara yake mahala ambapo ameweza kuelekea, sio ziara ambayo itakuja kuwasaidia Wakenya, bali ni ziara ambayo itakuja kumpea manufaa yeye mwenyewe. Na hii ni ziara ambayo Wakenya wanalipia tax, na hii ni ziara ambayo inatumia pesa za mlipa ushuru kuweza kupata services za presidential first class, mtu ambaye anasafiri kwa first class pamoja na mambo mengine. Bwana Ruto ameweza kuelekea ITALY baada ya wiki 3 kuzurura katika kaunti hapa nchini kufungua miradi ambayo inapaswa kuweza kufunguliwa na county MCAs pamoja na county governments, lakini ameweza kuzurura kwa counties. Hakuna siku ambayo tunasema kwamba ameweza kuketi STATEHOUSE aweze kusign some projects ambazo zitakuja kuwasaidia Wakenya. Badala yake ni kupita hapa nchini kupiga kelele, kutusi Raila, kutusi Uhuru, kutusi mrengo wa upinzani eti kwamba hawana ajenda. Yeye anasema kwamba yuko na ajenda, ajenda ambayo ako nayo ni kuweza kujenga nyumba ambazo ni investment yake yeye mwenyewe, kwa sababu zile nyumba, mtazamaji wangu, wale wa Kenya ambao hawajaweza kugundua, anapata shamba for free, anapata pesa for free za kuweza kujenga kwa sababu ni tax ya Wakenya. Alafu akishajenga anauza kwa bei ghali, yeye ndiye anapata faida. Umewahi jiuliza kweli zile nyumba ambazo anasema eti kwamba zitakuja kusaidia vijana? Umewahi jiuliza baada ya kuweza kukua zimeuzwa, zile pesa zitaenda wapi? Sa amekuwa akipita hapa nchini akifungua miradi ambayo haitaweza kuwasaidia Wakenya, lakini tena sasa hivi hajaweza kuketi STATEHOUSE tuweza kusema kwamba amepanga kazi vijana wapate kazi hapa na pale, na badala yake ni kupiga mdomo eti kwamba ameweza kuwapea vijana kazi za online, 120,000 job opportunities za online digital, kazi zenye hata hakuna. Na sasa hivi amepanda ndege ameelekea ITALY kwenda kutembea, hatujui ataenda kukua huko kwa siku ngapi. Rais ambaye ni mtalii vile vile ameenda kukopa mikopo, na ukiweza kuangalia chini ya utawala wake, when it's compared to one term of Uhuru of 5 years, only in 1 year Bwana William Samoei Ruto has borrowed more than what Uhuru borrowed in 5 years. Sasa hivi deni ambalo ameweza kukopa limeweza kupita 5 trillion, na bado sasa hivi ameenda kukopa tena. Ameenda kupatana na agents wa World Bank, ameenda kupatana na agents wa International Monetary Fund, wamwambie aweke tax mpya ili aendelee kutunyoa, wao wakiendelea kumpea mikopo. Sikiliza mtazamaji wangu katika ripoti ambayo imeweza kutolewa STATEHOUSE, alafu nikuonyeshe jinsi ambavyo Wakenya wameweza kumshambulia. STATEHOUSE spokesperson Hussein Mohamed on Sunday, January 28, announced that President William Samoei Ruto was departing for Rome, ITALY. According to comic from the STATEHOUSE, the president will be joining 20 heads of the state for ITALY African Summit. President William Samoei Ruto had earlier remarked that during the sidelines of the summit, he will seek financing for stalled dams projects in the country. Unaona mtazamaji wangu?
Bwana Ruto ameweza kuondoka hapa nchini kuelekea ITALY. Na hapa hivi hawajaweza kutuambia kitu ambacho wanaenda kukifanya, lakini unasikia ni mambo ambayo yanajulikana kama African Summit. So wacha niulize, siku hizi yeye ndio spokesperson wa Afrika. Siku hizi unapata kwamba marais wengine wa mataifa mengine ya Afrika, kanda la Afrika, wao wanabaki kwa mataifa yao wakiwafanyia wananchi wao kazi, wananchi ambao waliweza kuwachagua. Lakini sasa yeye anaenda kuroitaroita, anaenda kupiga mdomo kwa niaba yao. Anaacha wale wa Kenya ambao waliweza kumchagua. Kwanza si eti kuchagua, anaacha wale wa Kenya ambao ananyanyasa kwa kuweza kuiba kura na kuingia mamlakani. Unasikia mtazamaji wangu? Niruhusu ni kusomee kidogo alafu tuweze kusonga mbele. Hussein Mohamed remarked that owing to Ruto's capacity as the chair of the Committee of African Heads of the State and Government on Climate Change, the president will deliver an address on energy security during the summit. So umeweza kusikia vitu zenye anaenda kufanya huko. Sio vitu ambavyo vinaenda kuleta development, sio vitu ambavyo vinaenda kuleta infrastructure, sio vitu ambavyo vinaenda kucreate job opportunities kwa Wakenya. Hata ndio sababu Wakenya wameweza kumshambulia kwenye mitandao ya kijamii. Unasikia anaenda kuzungumza kama chair of the Committee of African Heads of the State and Government on Climate Change. So Bwana Ruto aliweza kupewa huu wadhifa wake lini? Ndio maana amekuwa akipiga kelele, ndio maana aliweza kuwapea Wakenya holiday. Kama unakumbuka siku moja ambaye aliweza kuwapea Wakenya holiday wakapanda miti. So alikuwa anatafuta uchia, alikuwa anatafuta uwenyekiti wa kuweza kusimamia marais wote Afrika katika kamati inayo deal na mambo na climate change. So Bwana Ruto ameenda kuzungumzia mambo na climate change upande wa ITALY ili yeye aweze kupewa pesa. Do you remember there was a time walikuwa Dubai akapewa pesa? Hizo pesa mnajua zilienda wapi? Ziliingia kwa akaunti yake. So Bwana Ruto ameenda kufanya biashara zake upande wa ITALY akitumia pesa za mlipa ushuru kama transport, akitumia pesa za mlipa ushuru kuweza kuwalipa wale wahudumu wa ndege kule ndani, akiacha Wakenya hapa nchini wakiteseka bila kazi, akiacha Wakenya hapa nchini wakiteseka bila chakula, kwa sababu sasa hivi gharama ya maisha iko juu, akiacha Wakenya hapa nchini wakiteseka na ushuru wa juu, mtazamaji wangu. Lakini yeye ameenda kuzungumza kwa niaba ya marais wengine kama mwenyekiti wa masuala ya tabia nchi, climate change, na atakuwa unatoa hotuba kuhusiana na mambo ya kawi, energy security during the summit. Sasa anaenda kuzungumzia mambo na energy kipindi hapa nchini tunashuhudia ma blackouts. Ha? Anaenda kutoa maneno hayo ndio aweze kupata misaada tena zaidi. ITALY has been partnering with Kenya in projects across different sectors including environmental conservation and climate change resiliency. Hawajaweza kuzungumza mtazamaji wangu eti kwamba wameweza kuwasaidia Wakenya kuwapea pesa ambazo zitapunguza gharama ya maisha. Umesikia kwamba ITALY imekuwa ikipatana na Kenya kuweza kuconserve environment. Hii ama haya mambo ambayo Bwana Ruto ana champion hapa nchini. Haya mambo Bwana Ruto ambaye ana champion worldwide. So yeye ndiye anajipatia manufaa. Kenya has also been receiving funds from ITALY for the construction of the Arror and Kimwarer dams, as well as the support in education, health, energy and culture in initiatives. By the way, kipindi ambapo ITALY wameweza kuzungumza haya, nimekumbuka zile pesa ambazo ziliweza kupotea kipindi cha utawala wa Uhuru Kenyatta pamoja na William Ruto, ambapo ule waziri wa fedha Bwana Henry Rotich aliweza kufutwa kazi na akakamatwa kwa kuweza kuiba pesa za Arror na Kimwarer. Zikaweza kusemekana kwamba zilienda zikafichwa ITALY na watu ambao wanajulikana kama William Ruto, Henry Rotich pamoja na watu wengine kama vile Kamau Thugge. Lakini hao watu wote wako kwenye serikali hapa sasa hivi, wako kwenye kazi ya serikali. Na ilisemekana kwamba hizi pesa zilitolewa hapa nchini zikaenda kufichwa ITALY, na hapa ndipo ameweza kwenda. So hizi pesa wameenda kuzirudisha ama nini?
Ruto will also take advantage of his time in Europe to engage World Bank and International Monetary Fund officials. The two institutions have been the largest financiers of Ruto development project. Sasa wewe mtazamaji wangu, si umeweza kusikia hapo hivi eti Bwana Ruto atachukua muda wake kipindi ambapo atakuwa upande wa ITALY kuweza kuzungumza na wajumbe wa World Bank, aweza kuzungumza na wajumbe wa International Monetary Fund. Hawa watu watatu ni watu ambao, ama hawa watu wawili, World Bank pamoja na International Monetary Fund, ndio wameweza kusababisha Wakenya wanapitia haya mateso, kwa sababu wanapea Bwana Ruto loans nyingi, alafu wanampea sheria, wanamwambia kwamba aongeze taxes. Kama loan ambayo walipeana I think 2 weeks ago kuja hapa nchini International Monetary Fund, waliweza kumwambia Bwana Ruto awaongezee Wakenya taxes. Na nielewa. Alafu tena sasa hivi wameenda kuzungumza. Wameenda kuzungumza nini? Wataenda kukaa chini wazungumze nini? Si watazungumza jinsi ambavyo wataendelea kumpea loans. Alafu ndio unasikia mwanaume mwingine kama William Ruto, Rigathi Gachagua, Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro wanasimama mbele ya hadhara wakimkashifu Uhuru Kenyatta eti kwamba yeye ndiye aliweza kuzamisha taifa hili kwenye shimo la madeni. Bwana Ruto yeye ameweza kujisahau kwamba amekuwa akikopa na mikopo ambayo ameweza kukopa imepita kiasi kile ambacho Uhuru Kenyatta aliweza kukopa chini ya miaka 5. Lakini kipindi cha kampeni William Ruto aliweza kujifanya mzuri, Mkristo, na kuweza kusema kwamba utawala wake hautakopa na badala yake wataweza kuweka taxes ili tuachane na mambo na mikopo. Hii ni nini wanafanya? So wana blackmail wa Kenya huku wakiendelea kukopa mikopo. Na kipindi ambapo wameweza kupewa ile mikopo, hawaambii Wakenya eti kwamba wamepewa mikopo. Wanawaambia Wakenya kwamba wamepewa pesa na marafiki zao. So Wakenya wanadhani kwamba zile pesa ambazo Bwana Ruto ameweza kupewa maybe 1 trillion, 140 billion, Wakenya wanadhani kwamba zile ni pesa za msaada ambazo ameweza kupewa akuje kufanyia maendeleo. Wakenya, zile pesa sio za msaada, zile pesa ni mikopo, loans ambayo tutakuja kulipa, loans ambazo tutatozwa tax tuweze kulipa. Wakenya mbalimbali wameweza kumkashifu Bwana Ruto kwa kuweza kutembea kwenye rubaa za kimataifa kwa minajili ya kuweza kupata mikopo na kwa minajili ya kuweza kujinufaisha yeye mwenyewe. Huyu anaitwa Eric Mutua anasema kwamba our flying president, congratulations sir, really doing a good job. Unajua hiyo ni sarcasm ameweza kutumia. Alex Mchuno Blue Ada atakaweza kusema kwamba ameenda kuona mifugo yake. The aviator has gone with our belt. Kenya ilipata mtalii kweli, we regret for the decision we made. Unasikia wengine wanasema eti kwamba Kenya iliweza kupata mtalii na kuweza kusema kwamba wanajutia kwa yale ambayo waliweza, maamuzi ambayo waliweza kuamua. Maoni ya mwisho ni kutoka kwake Adoyo Alfonsi akasema kwamba it's either juu ya gari ama ndani ya ndege. Bwana Masafari traveling his hobby. So unasikia wengine wakasema kwamba, so umesikia wengine wakasema kwamba kama sio juu ya gari ameshika microphone kupiga kelele, yuko kwenye ndege anasafiri kuelekea rubaa za kimataifa. Na ukiweza kuangalia Bwana Ruto anasafiri kipindi ambapo Wakenya hawana kazi, kipindi ambapo gharama ya maisha iko juu, kipindi ambapo karo imeweza kuongezwa, lakini kule nje ataenda kuwadanganya wale ambao wanapatana nao kwamba nchi yake iko sawa. Na nielewa mpaka hapo, ataenda kuwadanganya kwamba nchi yake iko salama, lakini nani ajui yale mateso ambayo tunapitia? Na Bwana Ruto anatembea kipindi ambapo amekuwa akiwaadaa Wakenya kwamba nitaenda niwatafutie kazi upande wa ITALY, nitaenda niwatafutie kazi upande wa Germany. Amekuwa akituambia kwamba ataajiri vijana online digital. Sasa hivi akaanza kupayuka akatuambia kwamba ameweza kuajiri wafanyakazi 120,000 wenye wanafanya kazi online digital, wenye tunashangaa wako wapi. Anyway, wazo lako ni lipi baada ya Bwana Ruto Kama hayupo juu ya magari, yupo kwa ndege anasafiri. Ataketi lini State House aweza kufanyia Wakenya maendeleo? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.